Hivi kwa nini ulaji wa mihogo mibichi? Namaanisha kwa nini ulaji wa mihogo ambayo haijapikwa? Ndugu mtazamaji wa Tambua School, karibu sana na tuwe pamoja katika kupata elimu na tatuzi juu ya ulaji wa mihogo mibichi. Karibu. Kwa miaka kadhaa hivi sasa imejengeka utamaduni wa watu kula mihogo mibichi. Namaanisha ulaji wa mihogo mibichi ni mihogo ambayo haijapikwa. Hapa Tanzania kuna mikoa kadhaa ambayo inatumia sana mihogo mibichi, lakini pia kuna mikoa ambayo hawali mihogo mibichi. Katika mikoa hiyo ambayo watu wanakula mihogo mibichi ni kwa sababu wamezoea kula vyakula vinavyotengenezwa sana na ngano na mchele sana, kama mkate, kababu, kalmati, bagia, sambusa na kadhalika. Lakini ulaji wa mihogo mibichi ina faida moja kubwa sana na ina hasara moja. Hebu tuanze kwa kuangalia hiyo hasara. Hasara ya ulaji wa mihogo mibichi, ukishakula mihogo hiyo mibichi, mwili wako unashindwa kuchakata hiyo mihogo mibichi na kupata kile kirutubisho kinachohitajika. Hiyo ndio hasara kubwa, kwamba kila mihogo mibichi unakosa virutubisho. Je, unataka kujua faida moja kubwa kwa wale wanaotumia mihogo mibichi? Faida hiyo ni hii. Ukila mihogo mibichi unapata faida moja kubwa ambayo inakusaidia kupata haja kubwa kwa urahisi zaidi.